Vijana wangu, maisha yangu. KIWOHEDE tumekuwa tukifanya kazi na vijana kwenye eneo la afya ya uzazi, lakini pia kwenye eneo la kupinga ukatili wa kijinsia kwa kutumia programu ya waelimishaji rika au pia educators. Kundi hili la vijana mnaowaona ni jumla ya vijana 50 waliweza kupata mafunzo, walifundishwa mbinu mbalimbali au mada mbalimbali zinazohusiana na masuala ya afya ya uzazi, masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya rufaa, kufundishwa namna ya kuwafikia vijana wengine na elimu ya afya ya uzazi kama waelimishaji rika, lengo likiwa ni kupunguza zile mimba na ndoa za utotoni, lakini utoaji wa taarifa wa matukio mbalimbali yanayohusiana na ukatili wa kijinsia kwenye maeneo yetu.
Huduma rafiki tunazotoa kwa vijana ni uzazi wa mpango, kliniki za ujauzito, ukatili wa kijinsia, huduma za uzazi, matibabu ya nje, ushauri nasaha na upimaji wa virusi vya ukimwi, tiba na matunzo kwa vijana walioathirika na virusi vya ukimwi. Kipindi cha Juni mpaka Agosti tulitoa huduma hizo kwa vijana kama ifuatavyo. Uzazi wa mpango tulitoa kwa vijana 116, kliniki ya wajawazito walikuwa vijana 60, huduma za uzazi yani kwa maana ya kujifungua vijana 185, ukatili wa kijinsia ni vijana 5 tu, ushauri nasaha na upimaji wa VVU vijana 320, kituo cha tiba na matunzo mpaka sasa hivi tuna vijana 62.
Tuna magrupu ambayo tunapokuwa tukifanya kazi za uelimishaji tunaposti vitu ambavyo tumevifanya na kazi ambazo tumezifanya, lakini inakuwa ni changamoto, maana baadhi ya vijana hawana simu janja, na hivyo mtu anapofanya uelimishaji anakaa kimya na kushindwa kutoa mrejesho kwamba amefanya uelimishaji.
Solution ambazo tumekuwa tukizitumia kwa kiasi kikubwa KIWOHEDE kwa kushirikiana na UNFPA, njia mbalimbali tumekuwa tukizitumia pale fedha zinapopatikana kuwasaidia hawa vijana, ni kuwawezesha kupata aidha usafiri wa kuwafikisha maeneo ya mbali. Kwa hiyo tuliweza kutoa baiskeli kwenye maeneo mengine. Tumekuwa tukifanya session au vipindi kwenye redio kupitia Kahama FM. Tulikuwa na kipindi au program inaitwa Kijana na Afya ya Uzazi. Ni program moja ambayo ilikuwa nzuri sana na iliwafikia vijana wengi sana. Lakini pia tumefanya the same Simiyu, tulikuwa tunatumia Sibuka FM kuwafikia vijana na elimu hii na watu wengi nje ya hawa vijana ambao tumewatrain. Kwa hiyo community radio imekuwa ni moja ya program ambayo KIWOHEDE kwa kushirikiana na UNFPA tumekuwa tukiitumia kwa kiasi kikubwa kuwafikia hao vijana.
Tuna changamoto sana kubwa za vijana kujifungulia kwenye facility. Hali halisi kabisa katika nchi nzima. Hiyo ni changamoto. Kwenye kliniki wanaweza wakaja wengi sana wakapima ujauzito, lakini wakati wa kujifungua vijana hawa hawaji huku kujifungua. Ili tuhakikishe kwamba wanakuja kwenye facility huku wanapata huduma, lazima tutengeneze kamfumo kazuri ambako katatusaidia wote kwa pamoja. Na alafu pia itatusaidia pia hata huyu in charge au mtu wa afya aweze kutofautisha kwamba hawa vijana niliowaona ni wale waliopata elimu kutokana na waelimisha rika au tu ni vijana ambao wanakuja kama routine kwenye kituo.
Tunapowaelimisha hawa vijana wachache kama haya mambo ya ukatili wa kijinsia, na tunapotoka huku mkoa wa Shinyanga kuna changamoto, watu wana ule udume hawataki kusikia, lakini kama wanakuwa wanaeleza kidogo inasaidia kidogo kidogo, baada ya muda tutaweza kuvuka.
Tunashukuru sana na hili shirika limeweza kututoa gizani sisi vijana, tumeweza kuelewa nini maana ya afya ya uzazi na kuweza kuifikisha kwa vijana wenzetu ambao hawakubahatika kupata hii elimu, kuwatoa katika giza na kuwaleta katika mwanga ili wawe salama kiafya.